Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, tumeanza ile tukio letu la Pambe za Vijora, moja kati ya show ambayo huenda ikawa ni kubwa ambapo isitokee kwa mwaka huu wa 2021. Ninaye Gentre Gentrino, moja kati ya watu ambao waliothibitisha kuwepo wao hapa na sasa hivi wamefika. Mtu wa kwanza kabisa kupata interview na mimi hapa. Bana, mambo vipi?
Eh bana, mambo poa mwana.
Upo vizuri?
Ah sana, si unaniona nilivyopendeza.
Naona mzee baba. Hii sio ya hapa hii.
Ah we, si unajua mimi sivagi vitu vya hapa, taratibu juu.
Hamna bana, hii inaonekana kama ni sokoni hapa. Hizi tunazipiga sana hizi. Tena bei nafuu hii.
Alafu we nitake kwanza msamaha ujue. Mimi ushaga naona natokea kwenye tukio la maana afu nakuja nivaa nguo za hapa.
Sio, tuambie sasa, tuambie ukweli.
Ah we.
Sasa hii hapa unafikiria kwa ngapi hapa imeenda hii?
Yaani mimi yote milioni 25. Mimi yote 25 mimi yote.
Milioni 25. Unajua kiwanja hicho hapa town hicho.
Ah we taratibu bana, utapata huko sehemu za ajabu ajabu.
Wapi? Wapi?
Utapata sehemu kiwanja wapi hapo? Kiwanja cha VIP utapata milioni 25 mwanangu.
Kiwanja hapa milioni 25 sipati hapa.
Aha.
Eh bana, milioni 25, tuambie milioni 25 pesa kitu gani ambacho kimebeba pesa nyingi hapo? Kwa sababu mimi naona vitu vya kawaida hapo.
Yaani mwanangu, kila kitu unachokiona hapa ni chrome. Alafu kila kitu unachokiona hapa ni command kutoka nje. Sijavaa kitu cha
Komandi kutoka nje. Nchi gani hiyo?
Nchi tofauti. Sasa mimi sinavaga vitu tofauti huku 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 huku. Ya, yaani mimi inatakiwa ifikie sehemu nikitokea kwenye mambo ya kinyama ya hivi, usiniulize mambo ya mavazi.
Eh bana, tuache.
Au nishaga maliza, niulize ulikuja kufanya nini au show unaionaje au vipi ya.
Niulize kitu gani? Okay. Eh bana, tumeona umealikwa hapa. Na ila mpaka sasa hivi bado mimi sijajua kwa nini uko hapa, umekuja kufanya nini?
Ya, unajua ukitizama bango lenyewe linajieleza kwamba niko katika watu ambao watahost show, na kama niko katika watu wenye watahost show ndio maana niko hapa pia kutia uzito wa show.
Unataka kuweka uzito kwenye show hii hapa.
Unajua sisi ni watu ambao tukitokea kwenye matukio lazima ya trend, lazima yawe makubwa. Unaona, ndio maana mtu akitaka kufanya matukio yake lazima watufesi kwanza, umeona?
Wawacheki Waswahili wenyewe wenye uswahili wao.
Ah, kama kawaida mwanangu, umeona? Sasa kwa kuwa tuko hapa, kwanza tumekuja kusupport dada yetu Nadia Hamisi kwa jambo alilolifanya, anastahili pongezi. And then kuja kuonesha uzito wa show, na baadaye yenye atafuata watu watayaona kwa mitandao.
Okay. Eh bana, unamshauri nini Nadia Hamisi na kwa wale ambao wanaweza kuona hii show ni kubwa wao na wao wakasema labda tunaandaa na sisi yetu ya design hii ya Waswahili
Mimi nasema kwamba Nadia Hamisi mawazo yake ya hii show ifanyike kila mwaka, kwanza ni mshauri abakie pale pale.
kila mwaka? Okay.
Alafu pili, wale watu ambao wana uwezo waelewe kwamba ile pesa yao hawajaipata ikae ndani. Inaweza ikafanya matukio mengine na yakapata feedback nzuri, pia yakasaidia na jamii yao au na jamii kwa ujumla au na nchi yao kwa ujumla. Mimi naweza nikawaambia wale watu, ushauri wangu, wale watu ambao wana pesa waweke pesa, watu wafanye matukio makubwa na zaidi ya hapa.
Matukio kama haya hapa. Eh bana, shukrani sana kwa muda wako mzee baba.
Mzee, alafu sijakwambia nilikuja na Range Rover leo.
Umekuja na mzee baba, gari umekodi au
Na Range Rover leo. Awe taratibu mzee, utajua baadaye nikiweka makaratasi. Nikuja na Range Rover mzee.
umenunua?
Nimekuja na Range Rover nishakwambia.
Kwa hiyo leo nisichukui taxi.
Ah mzee, utachukua taxi niko. Lakini inatakiwa umuone muhusika wa walinzi, maana unaweza ukanjongelea kakunania.
Akanitoa.
Nikuja vizuri.
I say bana, ushakuwa na nani?
Umeniona nilivyopendeza lakini
Ushakuwa na hela mzee baba.
kawaida umeshaniona nilivyopendeza.
Naona mzee baba, naona milioni 25 hapa. Da, I say.
Yaani nimevaa kawaida sana hapa.
Mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito.
Sana sana, show ya kinyama sana. 300,000 ujue hapo. Kuingia 300,000 VIP, huu mwaka mzima ndo show ya VIP.
Eh bana, shukrani sana kwa muda wako mzee baba.
Nashukuru na wewe pia.
Eh bana, alikuwa ni Gentre Gentrino, mmoja kati ya wasanii ambao wapo kwenye bongo nani kumrazi, wako kwenye Buja Flavor na ni miongoni mwa wasanii ambao kidogo anajikongoja nyimbo na baadaye anatoka. Eh bana, ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada, na bado tunaendelea hapa hapa Pambe za Vijora.
Platform Show. Platform Show.